Well, of course tukiwa bado tuko katika mwezi wa pili, mwezi wa mahaba by the way, tukiwa tunaumalizia malizia. So, bado watu wameendelea kuonyesha love, upendo kwa wapenzi wao. Sio ile siku tu ya tarehe 14 pale, lakini bado tumeendelea kuona watu mbalimbali wakiendelea kuonyesha love kwa mwezi huu hapa. So, ni mwezi wa mazawadi by the way kwa wapenzi. So, mtu mzima Ben Pol aka Ben Pizze ametuonesha mpenzi wake mpya. Huyu tunaweza tukamwita ni mrithi wa Anerlisa ambaye tunafahamu alikuwa ni mpenzi wake, not mpenzi actually, alikuwa ni mke wake all the way kutokea 254 Kenya pale. So right now ametuonyesha kwamba ana mpenzi mpya, na huyu sidhani kama ametokea barani Africa. I think ni wa huko nje kidogo, ni wa nje ya taifa hili, I mean taifa la Tanzania, na ni mbali kabisa na Africa, kwa sababu mpenzi wake as you can just see hapo kwenye screen yako ni mzungu kabisa, na ameamua ku keep it private kwa muda mrefu, kwa sababu kama ulikuwa ni mpenzi wa mtu mzima Ben Pol, ukipitia katika akaunti yake Instagram, most of the time mimi nilikuwa nikimwona yuko na huyu binti, lakini I never thought kwamba these guys are in love, yani kwamba hawa watu wako kabisa kwenye mapenzi. I was just thought like a friend au manager yake mpya au you know hivyo, lakini ametuthibitishia kwamba yuko na in love. Hii ni baada ya kuona kwenye hii video ambayo unaona hapo sasa hivi kwenye screen yako wakiwa katika hoteli ya Lamada pale jijini Dar es Salaam, lakini pia ukiangalia pose, the way walivyokuwa wamevaa, the way they talk, yani they speak love by the way, hata kama hujaambiwa au hatujatambulishwa kabisa kwamba Watanzania she is the one, lakini tu maelezo na kila kitu kinatuonyesha kwamba huyu she is the one. So tunaweza tukasema mama kumreplace na mzungu by the way, na alikuwa mkimya hapa katikati kwa muda mrefu. Hebu tuambie chochote kwenye sehemu ya comment section hapo kuhusiana na hili penzi jipya la mtu mzima Ben Pol aka Ben Pizze, and what do you think, atadumu nalo? Kwa sababu one thing ambacho mashabiki wengi wa mtu mzima Ben Pol, of course mimi mwenyewe nikiwemo, kitu ambacho kimempoteza kwenye focus yake ya mziki kabisa ni masuala mazima ya mapenzi, yani kama vile Anerlisa alimaliza kabisa. So what do you think, huyu mzungu ataturudishia the original Ben Pol wetu, Ben Pol wa Samboira, Ben Pol wa Moyo Mashine and something like that? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz.